Aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua amezindua chama chake cha Democracy for the Citizens Party ambacho atakitumia kwenye uchaguzi mkuu ujao. Akizindua chama hicho katika mtaa wa Lavington hapa Nairobi, Gachagua amesema atazunguka nchi nzima kupata maoni ya Wakenya kabla ya kuandika manifesto ya chama hicho.
Where education system is working and where health. DCP, DCP, DCP. Wakija waseme hii barabara tutajenga within 6 months, unaambia? As the party leader of the Democracy for the Citizens Party, I commit that I will listen to the people of the Republic of Kenya and live to their aspirations. As you all know, I have been a people's person, listening to every voice, especially those in the deepest corner of our villages. The Honorable Senator Cleophas Malala from Kakamega County as the interim deputy party leader.
Tukisalia kwenye uzinduzi wa chama hicho ni kwamba vurugu ilishuhudiwa muda mfupi tu baada ya uzinduzi wa chama hicho uliofanyika katika mtaa wa Lavington hapa Nairobi. Walinzi wa Gachagua waliwavamia na kuwajeruhi wanahabari katika vurumai iliyozuka baada ya vijana kujaribu kutatiza mkutano huo. Walinzi hao walifyatua risasi angani kuwatawanya vijana walikuwa wanataka kuingia ndani ya makao makuu ya chama hicho kwa lazima katika barabara ya Musa Gitau hapa Nairobi.